Niko na MOCO, na maanisha Country Boy pamoja na Moni the Centrozone. Bwana, kuna story inasemekana umemchukua Country Boy uwe naye kwenye MOCO kwa sababu Country ana nyota.
Ah, wao watakuwa wanga stories.
Umejuaje nyota hizo?
Watakuwa wachawi.
Tumeona sasa hivi ngoma ya Mng'ondo inafanya vizuri kabisa katika PlayStation zote, nazungumzia TV, website pamoja na radio. Tutegemee kitu gani kingine kinakuja?
Soon nafikiri tuko tayari kabisa kuachia ngoma mpya, uongozi umesimamia hilo, yes, na video. Nashukuru Mungu tulikuwa tunaipa time ili iweze kuweza kufika katika namba za juu kabisa katika hizo channel tofauti tofauti, station tofauti tofauti. Yes, we good to go. Nafikiri project mpya inafuatia. Hata mashabiki wenyewe pia walikuwa wanataka tuachie kwanza waendelee kuenjoy project ambayo tulikuwa kwa sababu ilikuwa inafanya vizuri sana. So projects zitafuatia, zinafuata project za Country Boy. Yes, so far so good, tuko vizuri, yeah.
Watu wanasema Country Boy mnyamwezi sana yani mpaka mtu akitaka kufanya ngoma na wewe anajifikiria mara mbili mbili. Kuna ukweli wowote?
Yeah, kuna ukweli kwa sababu ukiwa msanii lazima uwe na value yako, lazima usiwe tu wa kawaida. Hiyo ndio biashara siku zote. Kwa hiyo mimi nadhani ninavyojiweka pia na mazingira yangu ambayo muziki wangu nimejitengenezea ni mazuri pia na nifanye niweze kuogopeka. Hata ukija unakuja na kazi bora kuliko nichukulie rahisi, unaweza ukaimba tu bana mabata madogo dogo anaogelea ukanifuata tukafanya kazi. Kwa hiyo mimi nadhani hiki ni kitu ambacho pia nimejijengea, hata mimi mwenyewe muziki wangu pia nauchukulia serious zaidi. Kila ninachokifanya lazima nikiogope pia na nikiheshimu. Kwa hiyo sijichukulii poa, hata mimi nimejenzea mwenyewe kujiheshimu na kujiogopa, ndio wengine pia waniogope.
Tumeona leo Chin Bees amezindua albamu yake ya Radha ikiwa kama msanii wa muziki ambaye uko kwenye game muda mrefu kidogo. Inakupa taswira gani wewe kama Country Boy?
Yes, ni kitu kizuri kama new generation ya rap ambayo naiona na muamini katika kipaji chake. Lakini pia mimi pia nipo katika mlolongo wa kutoa album, pia nipo katika hiyo foleni mwaka huu. Album yangu inakuja kutoka soon, ni album kali sana, classic. Lakini pia Mona anatoa album yake. Kwa hiyo we so far so good, tumeona Chin Bees ameweza kujitolea na ni kitu ambacho pia nilikuwa na wazo hilo pia, kwa sababu unapotoa album lazima utoe ngoma ambazo hazijawahi kutoka redioni, sio ngoma ambazo watu wanazijua tayari, watu walisha download, ushachukua hela zao katika mitandao and all that. Kwa hiyo unapotoa album lazima utoe album ambayo ni ngoma mpya, mtu aweze kuelewa uwezo wako other side na hizi ngoma ambazo zinapigwa redioni. Kwa hiyo Chin Bees, salute to him, amefanya kitu kikubwa na ndio kitu ambacho nakuja kukifanya, ila mimi naongeza playlist kidogo, mimi nitakuwa na nyimbo kama 20 hivi.
Nyimbo 20 kutoka 11 mpaka 20.
Yeah, for real.
Moni, kuna story ambayo inaendelea sasa hivi, wanasema kwamba umemchukua Country. Kwa nini hujawachukua washikaji zako wa Central Zone na kwa nini umeamua kumchukua Country?
Kuwachukua washikaji wa Central Zone yani kwa kumaanisha nini? Ni kazi ambazo
Yaani ungefanya nao kazi kwenye kama crew ambao sasa hivi tunaona kuna MOCO ambayo wewe na Country, ungewachukua washikaji kutoka Central Zone ambao ulikopo nao way back.
kwa sababu ungewachukua washikaji Central Zone isingekuwa MOCO tena.
Ingekuwa.
Hicho ni kitu kipi ambacho kimetokana kutokana na tija yake ilivyokuwa inaonekana kwenye biashara na impact yake ilivyokuwa kubwa. Umeelewa? So ni kitu kipya. Central Zone tulikuwa tumeshafanya kazi na nilikuwa tunaendelea, unaona, na kazi zangu kama solo project. Kwa hiyo katika kuendeleza solo project zangu ninazofanya nimekuja na idea mpya ambazo kama hii niko na Gaddafi, umeelewa? Yes, tumebuild network kubwa, umeelewa? Tumetengeneza fan base kubwa. So niko kwenye kufocus kwenye kuangalia kazi zaidi kuliko kumwangalia mtu mwingine ananitaka nifanye nini anavyotaka yeye. So naangalia kitu gani kina impact na kinatija kwenye muziki na kinaleta changamoto kwenye muziki, ndio ninachofanya kuliko kumsikiliza mtu anasema nini. Yeah.
Makundi mengi ya muziki yamekuwa yakivunjika, lakini tumeona kundi la OMG ambao wanafanya trap sasa hivi ndio wanafanya vizuri, naweza nikasema hivyo, wanasumbua. Mkiwa kama MOCO, inawapa nyinyi inawapa taswira gani kwamba OMG wanapendwa na nyinyi mmeingia na muziki aina hiyo ya trap, inawapa taswira gani katika game ya muziki?
Cha kwanza kabisa OMG mimi ndo mastermind wao, mimi ndo I'm the man behind all them. Kwa hiyo nidhamu ndo mimi nimewafundisha, sababu game kwa ni mpya. Mimi nimewa master katika game, game lazima uwe na nidhamu. Mimi nimepitia katika makundi, nilikuwa mtu che ikafa, umeelewa bwana. Kwa hiyo I know everything. Kwa hiyo mimi hata napokuwa na Moni tunajua kabisa kwamba tuachane na masuala ya makundi, tuachane na pesa. Like je, pesa ikiisha unaweza nikakupigia simu nikakwambia bro, nimekwama hapa, njoo nifuate unipeleke hospitali tu. Au tukaangalia pesa, mwisho wa siku nikaja kuumwa nikashindwa kupigia simu nipeleke hospitali. Kwa hiyo pesa ni kitu, ni chachu tu ya maisha ya kuendelea, lakini tuko sawa. Na mimi ni na akili kubwa sana, nimeweza kuwashape hao madogo mpaka wamekuja kufika hapa, na wana nidhamu kubwa sana, ndio maana wameweza kusustain na wanapendwa sana. Kwa hiyo majibu ya bro ni makubwa zaidi ya madogo, kwa hiyo ni mfano mzuri, yeah.